Number 12, number 9. Number 9 mpaka 11. Verse kidogo sana pale, lakini zimebeba ujumbe mzito sana. Amen. Iko na ujumbe mzito, ujumbe wa kufungua. Haleluya. Ujumbe wa kufungua mtu leo, ujumbe wa kuinua mtu kiwango kingine ya juu. John chapter 12. Haleluya. Yohana Mtakatifu chapter number 12 number 9. Inasema hivi: Wayahudi wengi walisikia kwamba Yesu alikuwa anaenda Bethania. Basi wakafika huko si tu kwa ajili ya kumwona Yesu, ila pia wapate kumwona Lazaro ambaye Yesu alimfufua kutoka kwa wafu. Namba 10. Makuhani wakuu waliamua pia kumuua Lazaro, maana kwa sababu ya Lazaro Wayahudi wengi waliwaasi viongozi wao wakamwamini Yesu. Haleluya. Kwa sababu ya Lazaro Wayahudi wengi waliasi viongozi wao wakamwamini Yesu. Sikia hapa. Na ujumbe wa leo ni kwamba kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako hawatakiua. Hawataua. Najua wako na mpango ya kuua, wako na mpango ya kuangamiza, wako na mpango ya kuweka chini, lakini leo kuna neno ambalo nataka kulihubiri. Biblia inasema kwamba waliposikia Yesu anaenda ako mahali pale katika mji wa Bethlehemu, wakachukua hatua wakaenda. Wakasema kwamba wanaenda kumuona Yesu. Lakini Biblia inasema si kumuona tu Yesu, pia walienda kumuona Lazaro ambaye alikuwa amefufuliwa. Amen. Na makuhani wakapanga mpango ya kumuua Yesu, kwa sababu wanasema kwamba huyu Lazaro, watu wengi wameamini kwamba Yesu amemfufua, na kupitia kwa Lazaro watu wengi wanamwamini Yesu, wameasi viongozi wao. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wacha nikwambie kitu hapa ambacho ni very interesting sana. Kitu kizuri sana ambayo iko hapa ni hapa chini. Namba 10. Makuhani wakuu waliamua pia kumuua Lazaro, maana kwa sababu ya Lazaro Wayahudi wengi waliwawasi viongozi wao wakamwamini Yesu. Praise God. Praise God. Na kipengele cha muhimu sana ni namba 10 ambaye inasema na hawa makuhani wakapanga mpango ya kumuua Lazaro, yule ambaye alikuwa amefufuliwa. Lakini wengine walipokuwa wameenda kule, walienda kumuona Yesu, ambaye anasema kwamba si tu kumuona Yesu, lakini kumbe Lazaro anafanya Yesu apate sifa sana. Kupitia kwa Lazaro Yesu anaaminiwa sana watu wengi, kwa sababu kwa dunia mzima hakujawahi kuwa na mtu mwenye amekufa siku 4 na amefufuliwa na sasa anatembea na watu wanamuona. Natangaza siku ya leo, ile baraka ambayo Mungu alikupatia, ile baraka ambayo inawauma wanadamu, wanataka kumalizana na hiyo baraka, ile kipawa ambayo umepatiwa na Mungu, wanadamu ambao wako mahali pale, wengine wamekuja kumwona Yesu na wengine wamekuja kuona ile baraka, lakini wengine wako na nia tofauti, wanasema lazima wamalize hiyo kipawa, lakini kwa jina la Yesu hawatamaliza hiyo kipawa. Ukiwa na Yesu Kristo hawatakuweka chini. Ukiwa na Yesu Kristo hiyo biashara itaisha. Ukiwa na Yesu Kristo hiyo ndoa yako itamalizwa. Nimekuja kutangaza habari njema ya kwamba ukiwa na Yesu anakuwekea ulinzi. Leo tutaongea watu leo waweze kuwekea ulinzi katika ndoa yako, waweke ulinzi katika biashara na kazi. In the name of Hallelujah. Hallelujah.
Bwana asifiwe sana. Bible inasema nakuja kuinua katika jina la Yesu. Kama ni biashara yako iinuke, watu wamuone Yesu kupitia kwa biashara. Kama ndoa yako iinuke, watu waone Yesu kwa hiyo ndoa. Nasema hivi Peter, kupitia kwa ile kitu Mungu amekupatia, kuna watu wanamwamini Yesu. Kumbe sio kuokoka tu, kumbe unaweza kuwa na kitu ndani yako, watu wakiangalia hiyo kitu wanasema Yesu anaweza. Wakiangalia ndoa yako wanamwamini Yesu, wakiangalia watoto wako wanamwamini Yesu. Leo tunaachilia power ya protection katika maisha yako, ya kwamba yoyote, haleluya, mtu yoyote ambaye atajaribu kukuua, Yesu ako hapo. Yesu ako hapo. Wakijaribu kupanga mpango, uko na Yesu. Wakijaribu kulinda mishale yao, Yesu ako hapo. Zamani ni vizuri kutembea na Yesu, ni vizuri kutembea na Yesu, ni vizuri kuwa upande wa Yesu, ni vizuri kutembea na Yesu. Yesu ni salvation ambayo uko nayo. Haleluya. Yesu ni salvation ambayo uko nayo, lakini miracle iko tofauti. Kwa hiyo kuna wokovu ambao uko nayo na kuna baraka ambayo umepatiwa. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wana hapa mambo yao imeuawa na hata haiwezi kuwa, lakini leo tunakuja kufufua na watakuja kuona, watakuja kushuhudia. Wacha nikwambie, Wayahudi si wabaya. Wayahudi wanamwamini Yesu, lakini kuna wakubwa hao wanaitwa makuhani, wanapanga kumaliza, wanapanga kumaliza hiyo kazi, wanapanga kumaliza maisha yako, wanapanga kumaliza watoto wako. Leo nataka kuambia kwamba huyu Yesu ambaye ako karibu na huyo Lazaro hawezi kukubali Lazaro amalizwe. Sikiza vizuri sana. Ile kitu Yesu ameanzisha ndani yako ina